Ndugu yangu, Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen, amen.
Hongera sana kwa ibada.
Asante sana.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Moize, natoka Amerika.
Ah, kutoka Amerika.
Yeah.
Bwana, karibu sana Dar es Salaam. Karibu Ngomeni kwa Kuhani Musa.
Asante sana.
Unajisikiaje kukanyaga Ngomeni?
Nasikia nzuri sana na mama.
Umekuja na nani? Umekuja na mama. Mama, karibuni sana.
Amena.
Karibuni sana.
Nafurahi.
Mmeweza kushiriki ibada hii, bila shaka mmekuwa mkimfuatilia Kuhani Musa kwa njia ya YouTube.
Ku YouTube, Instagram, Facebook napata nguvu.
Hongera sana. Ni nguvu gani ambazo unazipata ukijiungamanisha na ibada za hapa?
Mimi nakufa, mimi nafufuka.
Ulikuwa umekufa lakini
Kufa siku tatu, Yesu ya Ngomeni na nilamusha.
Ilikuwaje? Ulikufa, ulikuwa unaumwa au nini kilitokea?
Nilikuwa nauma, mimi nilikuwa nauma kutoka juu ya kitanda, mimi naanguka chini. Watoto wananibeba mie kopetale sijui. Nafanya siku tatu.
Siku tatu. Ulikuwa unaona nini na ni nini ambacho kilitokea baada ya maombi ya Kuhani Musa?
Mi pa naona, mi niliona tu watu walinizunguka. Walinizunguka, nikaona sauti kasema lamuka, enda pigia watoto sombe.
Sauti ikakwambia amka.
Amuka, lakini ndege ya meusi alikuwa anasema si tunakuya chukua mzigo.
Yaani kulikuwa na ndege nyeusi ambayo inasema imekuja kuchukua mzigo.
Ndege na watu wengi.
Na ukasikia sauti inakwambia amka.
Ile wenye nakaa chini hapa wanavaa nguo nyeupe wanasema hakuna mzigo yenu.
Yaani wale watu ambao wamevaa nguo nyeupe wanaiambia ile ndege kwamba hakuna mzigo wenu hapa.
Yenu hapa.
Hapo ni baada ya maombi kutoka kwa Kuhani Musa.
Kutoka kwa Kuhani Musa.
Na ukafufuka kabisa.
Nikafufuka.
Kabisa yani.
Kabisa, niko na picha hapa.
Na picha unazo? Unaweza ukatuonyesha?
Iko.
Tuonyeshe hizo picha. Mtazamaji, huu ni ushuhuda ambao unauona. Hebu tuambie, mama anasema alikufa kabisa. Ninyi ndio ambao mlikuwa mnaendelea kumuungamanisha na maombi wakati hali yake ilikuwa ni mbaya.
Ilikuwa mbaya sana, ni maombi tu, maombi ndio ilitusaidia.
Na alikuwa amekufa kabisa, amepoa kabisa.
Kabisa, alikuwa amekufa kabisa. Siku tatu nzima alikuwa anakufa.
Na familia mkawa mmeshajiunga, mmejikusanya kabisa.
Wanapeleka mimi mechori.
Wote.
Mechori.
Mochwari. Wanakupeleka mochwari. Lakini baada ya maombi ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ukafufuka.
Unasangala sema kwa nini ile mwanamke analamuka?
Wazungu wenyewe wanashangaa kwamba
Shangaa, wanasema huyu mama anafungua macho, anaongea. Wanasema Mungu ni mkubwa.
Wow, hongera sana. Hebu tuambie, mlitumia vifaa vya kiroho au mlipiga simu kwa makuhani huku kuhitaji msaada wa maombi wakati mama amekufa?
Hawakupiga simu kwa sababu hawajui manombre ya batu yangu ya kuhani hapa, bapana jua
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unajiungamanisha na madhabahu.
na madhabahu ya hapa.
Pale ambapo watesi wakawa wamekuchukua, Yesu wa kuhani Musa ambao umekuwa ukishiriki ibada, ukishiriki sadaka, akasimama.
Sadaka kila kitu hivi, miko na ushuhuda yangu, nitakuwa shukuru hapa.
Wow, hongera sana.
Ndio.
Hongera. Tuonyeshe hiyo picha, tuonyeshe hiyo picha tuweze kuiona. Mtazamaji, hiki ni kitu kikubwa sana. Ngoja twende nje pale Teddy, tuweze kuona mama ambaye alikuwa amekufa kabisa, baada ya maombi akafufuka moja kwa moja. Wakati mama anatuonyesha ile picha namna ambavyo alifufuka, siku tatu mtu aliyekufa akafufuka. Huyu hapa amefika, na sio Tanzania, ni Marekani. Alikufa Marekani ndani ya siku tatu. Wamejiandaa kumpeleka mochwari. Wazungu wanashangaa huyu mtu amefufukaje? Kumbe ni maombi ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Na kadi ulikuwa nayo?
Kadi nilikuwa nayo ya watoto, lakini kadi ya msingi nilimaliza.
Kwa hiyo ina maana vile vifaa vya kiroho na kadi ndo vikakutetea wale watu waliokuja kukuchukua, nasema wamekuja kuchukua mzoga wakaondoka.
Yeah.
Mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaona, hivi ndivyo ambavyo alikuwa. Kama ambavyo unaweza ukaona, unaambiwa alikufa kabisa ndani ya siku tatu, na walikuwa wamejiandaa kumpeleka mochwari. Wazungu wanashangaa huyu mtu ameamkaje?
Anaamka je?
Wote wanashangaa. Ndugu wamekusanyika, wamekuzunguka.
Kila mtu anakimbia, anaanza kufa.
Kila mtu.
Kila mtu.
Hongera sana.
Watu wamejaa wanasema, hey, unafungua tena macho je? Watoto wanasema mama, Mungu ni mkubwa.
Asante, sisi tunakushukuru. Sasa Teddy, chukua mawasiliano yake, sisi tutakutafuta ili tuweze kuzungumza kwa urefu zaidi.
Ndio.
Yesu akubariki sana.
Amen.
Unatamani kuambia nini watu wa Amerika ambao wanakutazama juu ya madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo?
Napasha kuambia na watu wa Amerika, mshikamane na ngomeni ya Yesu, mtaona muujiza.
Asante sana.
Washikamane hata ku YouTube, hata wako na mwaya ya pesa, washuke hapa Tanzania watafute Temboni.
Asante.
Watapata kanisa ya Kuhani Musa.
Asante sana.